Wageni waalikwa, kama nilivyosema, teknolojia inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo maeneo haya ambayo nimeyasema, ambayo yalikuwa tu ni mijadala katika majukwaa ya kitaaluma na majukwaa ya wanasayansi, leo hii sasa tunashuhudia matumizi yake katika nyanja mbalimbali kama vile sekta ya fedha, elimu, usafirishaji, viwanda, kilimo na huduma za afya. Aidha, teknolojia hizi zimepata umaarufu mkubwa sana miaka ya hivi karibuni na ni moja ya ubunifu mkubwa unaofanyika katika karne hii ya 21. Na huo ndio msingi wa mapinduzi ya 4 ya viwanda yanayozungumzwa duniani kote. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanasema kwamba Tanzania tumebaki nyuma, mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya 4 ya viwanda hakuna tunachokifanya. Yapo mengi ambayo yanafanyika katika taasisi zetu kama ambavyo tumeona kwa wanafunzi wa taasisi ya teknolojia Dar es Salaam, lakini pia ukienda Nelson Mandela, ukienda chuo chetu cha sayansi na teknolojia Mbeya, ukienda chuo cha ufundi Arusha, pamoja na vyuo vyetu vingine ambavyo pamoja na chuo kikuu cha Dar es Salaam, vyuo vyote ambavyo vinafundisha kozi za ufundi na uhandisi zimeshaanza kutoa mafunzo yanayoendana na matakwa ya mapinduzi ya 4 ya viwanda. Hivyo hatuna budi kujipanga vyema zaidi ili kuendelea kuendana na kasi, kwa sababu teknolojia inaenda kwa kasi. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumeanza, lakini lazima tuendelee kuhakikisha kwamba tunakuwa washindani na kuhakikisha kila mara tunatumia teknolojia hizi katika kuimarisha uchumi, biashara na kuleta maendeleo kwa ujumla katika taifa letu, bila kusahau kuimarisha huduma za kijamii. Ndugu wageni waalikwa, ni vigumu sana kutenganisha sayansi, teknolojia na ubunifu na maendeleo endelevu ya kijamii. Hivyo ni jukumu la watafiti, wabunifu na wavumbuzi katika sekta zote kuchukua hatua za makusudi kuhakikisha kwamba teknolojia zinazochipukia zinatumika katika kuleta maendeleo ya kijamii. Jambo la msingi kwetu sisi kama nchi ni kuendelea kufanya tafiti na kuona namna ambavyo teknolojia hizo zinaweza kutumika katika kutatua changamoto zinazokabili jamii kwa manufaa ya kiuchumi. Ndugu wageni waalikwa, nimeelezwa kuwa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam imejikita katika kuimarisha, kuboresha na kuendeleza sayansi, teknolojia na ubunifu ambavyo ni chachu muhimu katika kuendeleza dhana ya Tanzania ya viwanda. Katika kuendeleza hilo, taasisi imefanya bunifu mbalimbali kwa ushirikiano na walimu na wanafunzi, na pia inahamasisha wanafunzi kuunda makampuni yao yanayoshindanishwa na hatimaye baadhi ya makampuni hayo kupewa kazi katika kutatua changamoto zilizopo ndani ya taasisi hii. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wanafunzi wahitimu ambao wameamua kuanzisha makampuni yao, na baadhi yao taasisi mbili tulikuwa nazo kwenye maonyesho asubuhi, na wameweza kutengeneza ajira takriban 50 na kipato chao si haba, wameniambia wanaweza kupata mpaka bilioni 2 kwa mwaka. Hakika hayo ni mafanikio makubwa sana. Ninawapongeza vijana hao kwa uthubutu, kwa sababu wakati mwingine ninaamini kabisa uwezo mnao, nimeona kazi ambazo mnazifanya. Naomba huko mnakoenda mkawe na uthubutu. Uthubutu ndio unaweza kukutofautisha na mwenzako ambaye anaweza kabaki na maarifa, lakini bila uthubutu maarifa yake yakawa kama vile anaonekana hana kitu. Kwa hiyo naomba nisisitize kwamba taasisi hii iendelee kuwekeza katika mafunzo viwandani. Ile dhana ya teaching factory imezaa matunda kweli kweli. Tunaona vijana wanatoka wakiwa wameiva, na tungetamani kwamba wanapomaliza hapa wawe na uwezo wa kujitegemea, kwamba wameiva kikamilifu. Kwa nitumie nafasi hii kuwakumbusha Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam kwamba serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inawategemea sana wanasayansi, inawategemea mafundi mchundo na wahandisi katika kufanikisha lengo la kujenga uchumi wa viwanda. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hotuba zake Amekuwa akisisitiza na kutuagiza sisi Wizara ya Elimu tuhakikishe kwamba tunaimarisha mafunzo ambayo yanajenga ujuzi kwa Watanzania. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwasihi tuendeleze mafunzo ya ufundi mchundo. Nimesikia katika hotuba ya mwenyekiti wa baraza akizungumzia uwiano usiostahili kwamba tunakuwa na wahandisi wengi zaidi kuliko mafundi wa kati na mafundi wa ngazi za chini. Sasa nitoe wito kwenu pia kwenye taasisi za elimu ya juu kuhakikisha kwamba huo uwiano tunaulinda, kwa sababu ninyi ndio mnaokuwa mnatangaza nafasi za masomo, degree wangapi, elimu ya kati labda diploma wangapi, na mafundi ambao ndio wanahitajika wengi zaidi, tunakuwa mnaweka nafasi. Kwa hiyo tuweke msisitizo zaidi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mafundi wengi zaidi kama inavyotakiwa. Lakini na upande wa serikali, serikali yetu kama anavyosema Mheshimiwa Rais, akisema pia anatenda. Kama nilivyosema kwenye hotuba zake, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza elimu ya ufundi, na kwa kuweka mfano, maana uongozi ni mfano. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea na ujenzi wa chuo cha ufundi Dodoma. Ndugu wahitimu, kwanza nianze kuwapongeza sana kwa hatua ambayo mmeifikia siku ya leo. Mtu asikudanganye, tumepita huko. Hakuna safari ya kitaaluma ambayo ni nyepesi. Hakuna safari ya kitaaluma ambayo ni nyepesi. Kwa hiyo watu wakiona mmevaa majoho yenu wasifikiri tu kwamba ni kazi nyepesi. Nawapongeza kwa kuhimili changamoto ambazo mmekutana nazo. Mmepita kwenye milima, mmepita kwenye mabonde, mmepita kwenye mito, lakini mwisho wa siku leo tuko hapa mkiwa mmehitimu mafunzo yenu kama ambavyo mlidhamiria. Hongereni sana. Waswahili wanasema penye nia pana njia. Bila shaka mafanikio yenu pamoja na changamoto na kwamba hakuna kitu chepesi kwenye taaluma. Taaluma sio lele mama. Taaluma ni kujituma, kujibidisha. Lakini kwa sababu mlikuwa na nia, mkaweka bidii na mkaweka dhamira ya kutimiza malengo yenu, leo mko hapa, tunawapongeza sana. Hongereni sana kwa kuweza kumaliza mafunzo yenu vizuri. Ndugu wahitimu, niwakumbushe tu kwamba mnapomaliza mafunzo yenu, sisi kama serikali, wazazi wenu wako hapa wamekuja kushuhudia kuona kwamba hivi ni kweli sio kweli. Ndugu wazazi, ni kweli hawa wamehitimu, na mimi mwenyewe leo naenda kuwatunuku shahada zao, hasa shahada pamoja na shahada za umahiri. Kwa hiyo ni kweli vijana wenu wamehitimu. Sasa ukihitimu kunakuwa na matarajio. Jamii itakuwa na matarajio makubwa kwenu, wazazi wana matarajio makubwa, na sisi taifa tuna matarajio makubwa, na hasa ukizingatia chuo mlichokisoma kina jina kubwa, Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam, jina kubwa hilo. Kwa hiyo lazima na mambo yenu yawe makubwa yanayoendana na jina la taasisi ambayo mmeisoma. Hii ni taasisi maarufu na imetoa watu wengi sana wabobezi katika swala la uhandisi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wote mtaonyesha umahiri na mtakuwa mfano mzuri wa kuigwa mahali pa kazi na mahali popote ambapo mtakuwa mnalitumikia taifa lenu. Na kwa kufanya hivyo mtakuwa mabalozi wazuri wa taasisi yenu ambayo ina jina kubwa. Mamlaka niliyokabidhiwa na Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam kutunuku stashahada, shahada ya kwanza na shahada ya uzamili kwa taratibu ambao utakuwa umepangwa.